Iliyopokewa kutoka kwa Amirul Mu'minina Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihi akisema, ma min shay'in ahaqqu bituli lhabsi min lisani, hakuna kitu, hakuna kiungo kwa mwanadamu ambacho kinastahiki kuhifadhiwa mno kama ulimi wake. Wa min ajli dhalika, na kutokana na hilo, hajaba Allahu allisana biarbaatin, Mwenyezi Mungu ameuhifadhi ulimi, ameulinda ulimi na vitu vinne. Ni vitu gani? Ashafatani misraani wa allisani wa alasnani misraani, midomo miwili ni katika viwili, lakini pia na meno ni katika viwili ambavyo vimeulinda ulimi wa mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia ulimi wa mwanadamu kama kiungo, kama viungo vingine, ni katika kiungo ambacho kimelindwa sana. Kwanza kuna midomo miwili, ukitoka midomo miwili unakuja kuna meno, alafu ndani ndio unakutana na ulimi. Na yote hiyo anasema Amirul Mu'minin, umelindwa ulimi kutokana na nini? Kutokana na madhara yake. Anaendelea katika hadithi ya Amirul Mu'minin anasema, wama hadhihi unzur ila fi'lihi, na kutokana na hivyo na kulindwa huko, lakini angalia ulimi katika mambo yake. Wahadhir nafsaka min shururihi, na ilinde nafsi yako kutokana na mabaya, kutokana na shari za ulimi. Kwa ndugu zanguni, ni wazi kwamba tumehusiwa mno katika kuulinda ulimi, lakini hilo haliondoi uhalisia na ukweli kwamba kuna baadhi ya sehemu ulimi unatakiwa utumike.